Ni yeye kwa sababu Awesu Awesu ana uzoefu. Ingekuwa labda ni mgeni hapo sawa na nini, ana uzoefu, ashacheza Azam, yani ana kila kitu. Majeraha yalimsumbua of course, ile unaweza kumpa excuse, lakini pia kwenye kiwango chake kwa msimu uliopita kilikuwa ni cha kawaida. Alishindwa kabisa kutoa challenge, kupoteza mipira kirahisi, watu wakimfikia kirahisi wanamuondoa. Huyu ningetafuta kiungo mwingine bora zaidi, huyu mimi ningemuondoa
Alikuwa sio sehemu ya kikosi.
Awesu Awesu, ningetafuta kiungo mmoja hapa, kwa sababu Okejepha umri wake bado mdogo, tuliambiwa ni project, sijui vizuri, lakini ni mgeni, umeona eh?
Yeah. Yeah.
Nahitaji tena kiungo mwingine ambaye ni playmaker, kwa sababu kaondoka Ngoma, kwa sababu kaondoka Ngoma, natafuta kiungo mwingine ambaye ana uwezo wa kucheza timu kuanzia nyuma na mwenye sifa tofauti, pasa mzuri wa kupiga zile pasi ndefu, ningemuingiza pale.
Kaondoka Ngoma. Yeah. Yeah.
Huyo Okejepha huyo si potential, inawezekana labda apate game time, nampeleka kwa mkopo,
Yeah. Unampeleka sehemu kwa mkopo.
nampeleka kwa mkopo. Si project, ndivyo project zinavyokuwa hivyo ujue.
Project. Yeah.
Au naweza nikamwacha pale aendelee kupambania nini? Kupambania namba. Deborah Fernandez Mabambo kadri ya muda ulikuwa unazidi kwenda mwishoni, alikuwa anaonekana kabisa tayari anarudi tena kwenye fomu yake, anakuwa bora zaidi. Deborah mimi naona apate tu nafasi,
Kabwe kwa Okejepha ni muda mdogo hauwatoshi, maanake Okejepha muda ni mdogo.
muda mdogo, muda hajapewa kabisa, na nafikiri labda kwa sababu kocha na yeye ana machaguo yake. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja, hata makocha pia na wenyewe huwa wana machaguo yao kulingana na falsafa ambazo wanazozitumia, mifumo wanayoitumia, lakini tabia, kuendana na mtu, yani kwenye maisha kila yani hicho ni kitu ambacho kinagusa kila eneo, kuendana kitabia, umeona, mahusiano, falsafa.
Yeah. Yeah.
Inawezekana kuna eneo mwalimu labda hajaridhika na yule mchezaji, lakini kama klabu wangekuwa na technical director, wangekuwa na watu wa ufundi, hawaangalii matamanio tu ya mwalimu, wanaangalia wao kwa ule mchezaji wanaweza wakapata kitu gani.
Yeah. Yeah.
Ndicho ambacho nachokiona kwa Simba, ukifanya tathmini walifeli.
Walifeli, yeah.
Lakini ukiacha hivyo pia ameondoka Valentin Nouma. Valentin Nouma inawezekana labda kesi yake ikawa ni tofauti kwa sababu yeye alikuwa na force kucheza. Lakini ukiangalia uwezo wa Shabalala na yeye, ukweli ni kwamba Shabalala ni bora kuliko yeye, kamzidi mbali sana.
Kamzidi mbali Nouma.
Kaka Shabalala ni mashine. Shabalala Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, hakuna fullback bora Tanzania.
Shabalala watu wanasema kama alikuwa anakata hivi tenki lake, kadri mchezo unavyozidi kwenda tenki linakata Shabalala.
Anakata nini? Hapana. Sasa watu unajua mimi ambacho mimi naweza nikawa tofauti na watu wengi. Sasa wewe yani ambacho kwani wewe yani unataka kuniambia kwamba ukishakuwa beki basi wewe usipitwe, wewe usipigwe chenga, si unaona vizuri, usikosee. Ni kitu cha kawaida kwenye football.
Ila mechi kubwa zinampalia nyingi sana Shabalala.
Hapana Shabalala, hapana bwana wewe. Shabalala kacheza mechi nyingi vizuri.
Za msimu huu.
Shida ni moja. Inawezekana upande anaocheza Shabalala, aina ya mtu ambaye anachaguliwa kwenda kucheza upande ule, majukumu yake akawa hayafanyi kwa usahihi. Lakini pili, udhaifu wa Shabalala sometimes pia na yeye sio kwenye kuzuia sio mzuri sana, lakini kwenye kupandisha mashambulizi ni mzuri sana.
Si mzuri sana.
Na mpira wa kisasa mafullback wengi wanatumika sana kwenye kupandisha nini mashambulizi.
Mashambulizi.
Alafu lile eneo lao kiungo mkabaji ama beki wa katikati ndio anakuja kufanya nini? Kuziba gap kwenye eneo lile.
Yeah.
Sio umeelewa vizuri? Namna ambavyo kocha atakavyoiseti timu yake, kama anazuia kwa rest defense, lazima viungo wakabaji pamoja na mabeki waje wazuie haya maeneo ya pembeni, kwa sababu asilimia kubwa timu nyingi za cheza kisasa zinashambulia kupitia mafullback. Mafullbacks wao wale wana overlap.
Wana overlap kwenda nyuma.
Kwa lazima ufanye nini uweze kurudi kwa haraka kuja kufanya nini? Kuzuia. Shabalala unaona kabisa vitu vingi anavifanya kwa usahihi kuliko Valentin Nouma. Kwa kama yeye Valentin Nouma, kwa sababu taarifa nilizokuwa nazo aliomba kufanya nini? Kuondoka. Kwa kama anaomba kuondoka na mnaona kuna hiyo room ya kuondoka, si mla vizuri, na mnaona mmemshawishi hawezi kukubali, mnamwacha anaondoka. Lakini bado alikuwa ni mchezaji ambaye alipaswa kuendelea kubaki, kuendelea kupigania namba yake na kumchallenge. Na kumchallenge Mohamed Hussein Tshabalala.
Kwani mpaka hapo alikofikia Nouma alikuwa ameanza kumchallenge walau hata kidogo?
Alikuwa yeah, of course, sasa alikuwa anapata nafasi. Kuna muda unaona kabisa mwalimu anamfanyia sabu, Mohamed Hussein Tshabalala anaingia yeye Nouma. Ina maana mwalimu alikuwa ashaanza kumwamini, anaingia Nouma, anampa nafasi hivyo hivyo.
Anamweka kwenye project yake.
Sijui umeelewa vizuri. Hata upande wa Shomari Kapombe, kuna muda alikuwa anapewa nafasi Kijili, lakini Kijili ameshindwa kusaidiwa na kocha. Yaani
Walikuwa wawili, Kijili na Duchu.
kwanza Kijili ameshindwa kusaidiwa na kocha.
Fadlu Davids.
Kumbrush. Kijili ukimwangalia ana potential, ni kipaji, lakini ni kipaji ambacho kimetoka kwenye vumbi. Sijui umeelewa vizuri, kibrashiwe, kisafishwe.
Kinabidi kibrashiwe.
Hilo ni eneo ambalo pia hata kama kwenye benchi la ufundi la Simba, hususan mtu kama Matola. Matola alipaswa kuplay part kubwa sana kwa hawa wazao. Simulia vizuri, yani Suleiman Matola yani alipaswa kuplay part kubwa sana kwa sababu anajua mazingira ya mpira wetu ulivyo.
Yeah.
Anajua mazingira ambayo wachezaji wetu wanakutana nayo. Sasa sijui Matola yeye huwa anashauri nini kwa hawa makocha wa kigeni wanaokuja kuhusiana na wachezaji wetu hawa. Kwa hata Kijili naye kuachwa, mimi naamini bado kaachwa nini? Kimakosa, kaachwa kimiemko.
Kimaka. Miemko.
Kimihemko. Yani Kijili kaachwa kimihemko kwa sababu wachezaji wetu hawa facilities nzuri, vile vitu ambavyo ni bora wanavipata wakienda kwenye timu kubwa.
Yeah.
Simulia vizuri. Ukimwangalia Kijili kuna vitu tu vya kiufundi ambavyo alitakiwa aendelee kuelekezwa ili awe bora zaidi, na Simba wangekula matunda yake.
Awe bora zaidi. Yeah, Kevin Kijili.
Sijui umeelewa vizuri. Lakini subira imewashinda. Lakini pia kwa jinsi ambavyo ilivyo inaonekana mwalimu labda akavutiwa zaidi na Duchu kuliko Kijili, lakini kwa sababu ni mzawa, mimi nafikiri alipaswa kuendelea kubaki wapi?
Kubaki.
Simba, ili aendelee kupikwa na mtu ambaye alikuwa anatakiwa play part kwa kiasi kikubwa sana kwa wachezaji wazawa, na yuko kwenye benchi la ufundi ni Matola.
Matola hajafanya kazi yake ipasavyo.
Bado sioni kama anafanya kazi yake ipasavyo, haswa kwenye kuhakikisha kwamba anajaribu kuwaambia makocha hao wa kigeni kuhusiana na hao wachezaji wazawa wanapotoka ni wapi. Sijui umeelewa vizuri.
Yeye ndo analifahamu soka letu vizuri.
Yeye ndo analijua soka letu vizuri. Fadlu hawezi kujua. Fadlu anajua kwamba wachezaji ambao wanasajiliwa Simba pale ni cream ambayo ni bora, ambayo itakuja kumpa moja kwa moja mataji na kufanya vizuri zaidi. Hajui kwamba huyu mchezaji kasajiliwa kwa sababu ya potential aliyokuwa nayo. Kwa sababu Fadlu wakati anakuja hapa aliona wachezaji walikuwa wameshasajiliwa. Sio vizuri?
Yeah.
Kwa mtu pekee ambaye alikuwa anajua namna gani ya kuweza kusaidiwa hao wachezaji ni Matola. Kwa hiyo yeye Fadlu alikuwa anajua hawa wachezaji wamesajiliwa, ina maana ndio imefanyika scouting nzuri, hawa wachezaji ni bora. Kwa hiyo anajua ni kuweka kwenye kikosi utanipa ile 100% ya ubora unaotaka mimi.
Utanipa kitu.
Kumbe kuna wachezaji wengine inabidi waanze kufanya nini?
Waanze kupikwa.
Kubrashiwa, ndo wanakutana na hayo mazingira mazuri wakiwa wapi? Wakiwa Simba. Ndo wakina Kijili, wakina Valentino Mashaka. Licha kwamba Valentino Mashaka aliwahi kupita Ruvu Shooting, akapita sijui aliwahi kupita Azam pale kwenye timu za vijana, akaenda Geita Gold, lakini bado naye kuna vitu vingi alitakiwa ajifunze, apate hiyo experience namna ya kuhandle pressure akiwa kwenye timu kubwa.
Yeah.
Ni mzawa. Bora hata mgeni unaweza ukasema siwezi kumvumilia kwa sababu ya gharama zake.
Yeah.
Lakini hawa wazawa, mimi naamini kuna eneo ambalo Simba haswa upande wa benchi la ufundi wameshindwa kuwasaidia. Na moja kwa moja lawama zangu mimi nitampelekea Suleimani Matola kwa sababu anajua mazingira ambayo wanatoka wachezaji wetu. Kwa hata issue ya kupewa nafasi kwa mtu kama Ali Salim na kukomaa zaidi kuwa bora, still alipaswa kulisimamia hilo nani?
Ali Salim.
Suleimani Matola.
Matola.
Matokeo yake Simba wakaenda kusajili makipa karibia 6 wote. Wa nini sasa? Wakaenda kuwa na makipa karibia 5 sijui. Hussein Abeli kaenda kusajiliwa akitokea KMC akiwa na kiwango kizuri tu.
Kizuri, yeah.
Unamsaidiaje huyu kumbrush kuwa bora? Of course hata yeye pia inamuhusu mchezaji kama mchezaji, lakini kuna muda, kuna baadhi ya vitu inabidi asaidiwe kutoka nje.
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri hapo Shekara.
Inabidi asaidiwe kutoka nje. Kwa hiyo kwenye eneo hili Wameshindwa kusaidiwa. Lakini eneo lingine ni issue ya namna gani ya kutengeneza project.
Mm. Mm.
Yaani kwenye eneo la goalkeeping tu Simba walikuwa na makipa watano.
Mm.
Alafu kujiuliza hao makipa wote wanafanya nini? Ndio maana watu kuna muda wakiwa na ndio maana kuna muda watu wanafikiria inawezekana labda basi tajiri anapigwa 10% hapa.
Na wao wakipata nafasi. Mm.
Sasa ushangaa Ayubu Lakred yupo pale, analipwa hela nyingi tu za bure.
Mm.
Alikuwa yupo pale, si ndio?
Yeah.
Hussein Abel unaenda kumsajili.
Mm.
Umetoka hapo umeenda una Ali Salim.
Mm.
Umetoka hapo unaenda kuna Ndii.
Mm.
Umetoka hapo unaenda umemnandii, umemchukua Pimpin Kamara.
Mm. Mm.
Si mla vizuri?
Yeah.
Wote hao wako hapo. Wa nini?
Mm.
Tafuta cream ya makipa wako watatu, wape platform.
Mm.
Wale wazao ambao wako pale, kwa sababu kuna mzao kwenye benchi la ufundi ajaribu kutengeneza mazingira ya benchi la ufundi waweze kuwasaidia.
Mm. Mm.
Uti wa mgongo wa klabu, narudia tena, unatengenezwa na wazawa.
Mm.
Nje ya wazawa huwezi kupata timu bora ikiwa tu utategemea wageni kutoka nje, kwa sababu ni wachache.
Mm. Mm. Na Kabwe hapa kwenye comment, ngoja nisome comment ili niweze kumjibu huyu mfuatiliaji anauliza Simba Sport Club mpaka sasa hivi wameondoka wangapi na vipi Mpanzu na Che Malone Fondoh wamebaki Msimbazi kaka? Kwa hiyo kuna watu wanataka kujua kifupi Simba Sport Club mpaka sasa hivi wameondoka wangapi Kabwe?
Simba wanaondoka wachezaji wengi kiukweli.
Mm.
Simba wanaondoka wachezaji wengi. Simba, taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba kwanza kashaondoka sasa Fabrice Ngoma, watu waelewe.
Yeah.
Kaondoka Valentin Nouma, kaondoka Augustine Okejepha.
Kajefa.
Umeelewa vizuri eh? Lakini pia Che Malone Fondoh, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, anabaki Simba.
Che Malone, huyu Che Malone Fondoh.
Che Malone Fondoh kabisa.
Huyu watu wanaompigia kelele. Ah,
Niliona taarifa kwa tulikuwa tunazungumza na uongozi wake.
Mm.
Umeona eh? Anabaki Simba.
Mm.
Lakini kama ofa ikija nzuri ya kuvutia anaweza kaondoka, kwa sababu niliona taarifa ya Che Malone Fondoh kutakiwa na ndi USM Alger.
Usma alikuja.
USM Alger ameondoka mtu mmoja anaitwa Kevin Mundeko.
Mm.
Huyu aliwahi kupita TP Mazembe.
Yeah.
Alienda pale, nakumbuka msimu juzi walikuwa na Glody Likonza, wote walitoka TP Mazembe.
Yeah.
Kwa hiyo wameachana naye. Kwa hiyo replacement wameona mtu ambaye anaweza kumchukua ni Che Malone Fondoh, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi kutoka kwa management yake.
Yeah.
Lakini walikuwa wana discuss pia na Simba namna gani ya kuweza kufanya nini kumbakisha Che Malone, na mazungumzo yalikuwa yanaenda vizuri.
Kumbaki. Yeah. Mm.
Umeona? Kwa hiyo kama itatokea anaondoka Che Malone Fondoh ni kwa sababu Simba amepata ofa nzuri.
Mm. Yeah.
Lakini kwa maana ya discussions Che Malone kubaki Simba Sports Club alikuwa anabaki.
Mm. Mm.
Lakini kwa issue ya Elie Mpanzu Kibisawala, taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba Elie Mpanzu bado yupo yupo sana Simba Sports Club.
Mm. Bado sio mfupa mgumu kwa Simba Sport Club kumbakisha Elie Mpanzu msimu unaokuja.
Bado yupo yupo Simba. Hapana. Hapana. Ila Simba kuna mtego.
Mm.
Mtego.
Mtego wametegewa na nani tena?
Na Elie Mpanzu.
Kawatega
Simba waliingia mkataba wa miaka hii.
miwili
Utabakia mkataba wa mwaka huu na Simba.
mwaka mmoja.
Ina maana kama akimaliza mwaka huu, ina maana atakuwa free agent.
Mm. Free agent. Mm.
Simba vizuri.
Yeah.
Sasa watu ambao wanasema kwamba eti Mpanzu ampeleka barua ya kutaka kuondoka Simba, kwangu mimi hicho kitu nakataa.
Hakipo.
Hakipo. Ila ambacho mimi ninachokiamini, Mpanzu yeye alikuwa anaamini kwamba kama ofa itakuja kubwa nje na ya maana, Simba wanaweza kumruhusu afanye nini, aondoke.
Aondoke.
Lakini mapokezi walompokea wana Simba Tanzania yalimuathiri kisaikolojia.
Mm. Mm.
Mpanzu yuko tayari kuendelea kubaki Simba mpaka mkataba wake uishe, na yupo tayari kukubaliana na klabu endapo kama itaona inafaa, dili yoyote ikija kubwa kwa fedha ambao wanaitaka wao, kufanya nini, kumwachia.
Mm. Mm. Na hapo hapo Berkane ni mfupa mgumu Shekabu.
Berkane, yes, Berkane wameonyesha nia ya kumtaka Elie Mpanzu Kibisawala.
Mm. Yeah. Mm.
Wameonyesha nia ya kufanya nini?
Kumtaka.
Kumtaka Elie Mpanzu Kibisawala.
Mm.
Lakini bado hawajapeleka ofa.
Mm.
Umeelewa vizuri? Bado hawajapeleka ofa Simba.
Yeah.
Na Elie Mpanzu kwa kiwango alichokionyesha kwa msimu uliopita, guys, nusu msimu tu ule, ilikuwa lazima kuna baadhi ya vilabu vifanye nini?
Mm. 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 Vitamtaya.
Vitamtaka tu kwa ubora alioonyesha. Na moja kati ya klabu hiyo ambayo mimi ninavyofahamu mpaka hivi sasa ni Berkane.
Wamevutiwa na kiwango.
Wamevutiwa lakini bado hawajapeleka ofa.
Mm.
Simba Wanachotaka walikuwa wana mpango wa kumuuza Elie Mpanzu, lakini ukienda na ofa kubwa inayowaridhisha, ofa ya maana, wapo radhi kufanya nini? Kumwachia, kwa sababu introduction ya Elie Mpanzu ni ya hatari sana.
Kukuachia uondoke naye.
Simba watabaki naye kwa msimu huu, lakini msimu unaokuja akiwa free agent, Simba watapata tabu sana kufanya nini? Kumbakisha.
Kumbaki. Kwa hiyo mtego wa Simba Sport Club ni kwenye huu mkataba uliosalia, ndio kuna mtego hapo kwa Simba.
Ya kuna mtego hapa. Je, wabaki naye afu aende mpaka mwishoni mwa msimu kabla hapo hajadiscuss mkataba mpya, aende mwishoni mwa msimu awe free agent, alafu waingie sokoni tena kugombania tena saini yake.
Kwenda tena saini yake kama free agent.
Sijui umeelewa vizuri. Sasa kumbuka kwenye free agent hapa vinakuja vilabu tofauti tofauti na wanakuja na ofa tofauti tofauti, wanakuja ofa zingine ambazo hata wewe inawezekana kuna muda huwezi kufanya nini, kufikia.
Ofa tofauti.
Kwa hiyo wanapita naye kirahisi. Lakini huu mwaka mmoja Simba anaweza wakagenerate fedha ambayo wanaweza wakaipata, wakaenda wakatafuta tena mchezaji mwingine bora tena zaidi ya tayari Elie Mpanzu. Kwa hiyo kama kuna klabu, kwa taarifa nilizo nazo mimi, itapeleka ofa ya maana nzuri, Simba wanaweza akaichukua wakaachia, kwa sababu ujue mikataba ya miaka miwili miwili ni mtego sana, inawahi kuisha, na ikishaisha mchezaji kishaisha kiwango kizuri, mshampromote klabu klabu mwisho wa siku inamwacha yule mchezaji anakuwa free agent, alafu mshamtangaza, anachukuliwa na wengine, anaenda kufanya vizuri zaidi, alafu nyinyi mnabaki hamjapata chochote kitu.
Kakunogesha.
Kwa hiyo at least mimi naona Simba hapa kama itakuja ofa nzuri ya maana, wafanye biashara kwa Mpanzu, bora wamuuze.
Shekabwe. Bora amuuze.
Mimi naamini kama itakuja ofa nzuri kwa Elie Mpanzu Kibisawala, lazima tukubali vilabu vyetu sisi ni fida. Utampa shilingi ngapi wewe Mpanzu asalie kwenye klabu yako?
Asalie kwenye klabu yake.
Yaani wewe unampa labda tuseme milioni 40. Wanakuja Berkane wanampa milioni 100. Can you imagine?
Yeah.
Wewe signing fee unaweza kuwa unampa labda milioni 800. Wanakuja Berkane wanakuja wanampa bilioni 1.5.
Signing free. Signing free yake.
Yaani ni mfano tujaribu kuchukulia hiyo. Si mna vizuri?
Yeah.
Anabaki wapi huyu? Kwa ushauri wangu mimi, kwa mwaka uliobaki huu, kama inakuja ofa ya maana Simba Sports Club, wamuuze Elie Mpanzu kuliko yeye, kuliko kwenda naye alafu akawa free agent, alafu baadaye wakaanza kutumia nguvu kubwa sana ya kufanya nini, ya kumbakisha, na mwisho wa siku wasiweze kumbakisha, wakaja watu na fedha zao wakamchukua.
Inakuwa ngumu kwamba waachane naye. Kumbakisha.
Si mna vizuri?
Yeah.
Bora kutengeneza faida kipindi hichi, alafu kaingia sokoni kwenda kutafuta mchezaji mwingine bora kuliko yeye. Ndio mpira namna ambavyo ulivyo, na kwa sababu vilabu vyetu sisi ni fida, akili yao na mawazo yao wanapaswa kuyaweka kwenye scouting, kutafuta wachezaji bora. Afrika kuna wachezaji wengi bora. Nilikuwa nashangaa watu wanagombana tu na Musa Balakonte. Kuna viungo wengi bora Afrika, wengi mno, sehemu tofauti tofauti. Hujamaliza wewe mtu kama Gilimugisha.
Gilimugisha.
Gilimugisha alipatikana wapi?
Si yuko ndani ya Afrika?
Burundi.
Hapa kwetu tu nyuma.
Jamani, hapo jua watu wafikiria labda Gilimugisha labda ametoka Nandi, labda ametoka labda Ulaya.
Ulaya.
Gilimugisha ametoka Burundi. Ni lini Simba na Yanga washawahi kwenda kufanya scouting Burundi hapo ya maana?
Kuna wachezaji pale.
Tuongee ukweli. Tuongee ukweli wewe IG. Ni lini? Hapo Uganda kuna vipaji kibao. Kenya, Malawi, Zambia. Si mna vizuri?
Kuna watu.
Kuna watu kaka.
Ila Kabwe kwa alichokionyesha Elie Mpanzu Kibisawala, na inasemekana na Kibu Denis Prosper anatafuta malisho huko nchini Marekani, pengine awe karibu na familia yake. Simba Sport Club kana kwamba haya madili yote yakiconfirm.
Hata Kibu Dennis Simba Sports Club inakuja ofa wamuuze.
Kashamaliza kila kitu, adaiwi.
Wamuuze Kibu Simba.
Sasa watakuwa wanatengeneza, watakuwa wanafanyaje? Maanake watauza uza sana.
Narudia tena.